Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, andika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na unafahamu kwamba klabu ya Young African ndio walikuwa wawakilishi pekee katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukiweza kushuhudia ukiweza kutinga mpaka hatua ya fainali, ambapo ulikwenda kushuhudia fainali ambazo zilichezwa hapa Dar es Salaam pamoja na USM Alger kule Algeria, ambapo fainali hizi mbili ziliweza kupigwa kwa wakati mwafaka kabisa, ukiweza kushuhudia hapa Benjamin Mkapa, Yanga akiweza kulazimishwa kichapo cha mabao 2-1 na kuelekea kule Algeria, ambako sasa mtanange ambao uliweza kupigwa pale, ukiweza kushuhudia nyomi la mashabiki, vurugu huku na kule, wakiweza kuwasha moto fataki ndani ya uwanja wao. Ili yote ilikuwa ni vurugu za mashabiki wa klabu ya USM, na pia uliweza kushuhudia walienda kupiga fataki katika hoteli ya klabu ya Young African ambapo walipoweza kufikia. Sasa ukiachana hivyo, mchezo ukapigwa, lakini hivyo hivyo kibabe, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kushinda kwa bao 1-0, lakini haikufanikiwa kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na mabao kuwa pungufu, kwa sababu Young African walifunga mabao mawili hapa nyumbani, hivyo basi wangepaswa kuweza kushinda magoli 2-0, lakini yote kwa yote Yanga akaweza kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku USM Alger akiweza kuwa ndo kinara kwenye kombe hilo. Sasa watu wengi wameweza kufunguka kuhusiana na madai ambayo wamekuwa wakiweza kuyaona katika fainali hizi ambazo mambo kadha wa kadha ambao wameweza kukutana nayo. Ukiachana ya kwanza, wengi wanadai kwamba fainali hizi zinaendelea kukosa mvuto kwa sababu hakuna fainali ambazo zinachezwa kwa mara mbili moja kwa mara mbili, yani kwamba nyumbani na ugenini. Hivyo FIFA na CAF wakishirikiana wamepanga kuweza kubadili ya kwamba fainali iweze kuwa moja tu ikiweza kupigwa katika mji mmoja, sio fainali inachezwa nyumbani na ugenini, huku ukiweza kuona kwamba kuna figisu nyingi ambazo zinakuwa zikiweza kufanywa katika mechi hizi. Kwa hiyo CAF wameliona hilo na wanalifanyia kazi kwamba fainali itakuwa ni fainali moja na itakwenda kupigwa mji tofauti na wawili wanapokuwa wakiweza kutoka, kwamba kama Yanga hivi fainali hawatocheza Tanzania, wala kama USM walivyocheza hivyo fainali hawatocheza nyumbani, wanatafuta mji mmoja ama nchi moja ambayo sio mwenyeji kwa kila mmoja, wanakwenda kucheza pale fainali, na fainali inakuwa ni moja tu. Huku kingine ambacho kimeweza kujiri ni golikipa Djigui Diarra ambaye alionyesha ubora mkubwa kwelikweli katika mtanange huo baada ya kuweza kuokoa mkwaju wa penalty ambao ulisababishwa baada ya Ibrahim Bacca aliweza kumchezea mchezaji huyo na kuweza kuanguka na kuweza kutenga penalti. Kwenye mchezo huo mtu ambaye ameweza kuonekana kama man of the match alikuwa ni Djigui Diarra kutokana na ubora wake ambao aliweza kuonesha katika mchezo huo. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kuzungumzwa sana katika nchi ya Algeria kuhusiana na kiwango chake kikubwa ambacho ameweza kukionyesha. Mtu mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain, ni moja kati ya watu ambao Aliweza kusifiwa sana kutokana na umahiri wake katika eneo la katikati ambalo alilokuwa akiweza kulicheza vizuri kabisa, huku kocha rasmi Nabi yake ni miongoni ya watu ambao waliweza kusifiwa kutokana na umahiri wake kuipanga timu yake na wengi kuamini kwamba anastahili kuweza kupewa pongezi ya ziada kabisa katika kile ambacho amechokifanya. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa